Yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kiukweli kimewashangaza watu wengi sana huko mitandaoni, yani huko Instagram na sehemu tofauti tofauti katika website nyingi sana almost duniani kote. Ni kwamba hii ni moja kati ya story ambayo imetrend sana siku hii ya leo. Nikaona ni vyema nikuletee tuzungumzie hili swala na pia vile vile tuweze kudiscuss, uweke maoni yako kuhusiana na hii issue. Je, kwa mfano ingekuwa ndo wewe hapo imekukuta kwa namna moja au nyingine, ni kipi ambacho ungekifanya? Sasa kupitia page tofauti tofauti siku hii ya leo bwana, tumekutana na hii story ambayo inaelezea ni kwamba wanandoa wagundua kuwa ni ndugu, yani ni dada na kaka baada ya miaka 10 ya ndoa na kupata watoto wawili. So hiyo ndo issue ambayo imehappen siku hii ya leo na imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend to the maximum, yani zimetrend kupitiliza. Sasa tumelifuatilia hili swala kiundani zaidi. Kuna makala ambayo tumekutana nayo hapa imeelezea vizuri tu kuhusiana na hili swala, japokuwa wanandoa hao hawajatoa detail zaidi kuhusiana na majina yao na jinsi walivyokutana na wamegundua vipi kwamba wao ni ndugu, kwamba ni kwamba wame run DNA test au ni kwamba kuna mzazi wao mmoja wapo amekuja na kuwaambia kwamba nyinyi ni ndugu, au kuna ndugu ambaye amekuja kugundua hilo na kuwaambia kwamba nyinyi ni ndugu, kipindi ambapo ni too late, tayari wameshaishi kama wanandoa kwa muda wa miaka 10 na tayari wana watoto wawili. Lakini hawajaweka wazi. Lakini kwa jinsi scenario inavyoonekana ni kwamba hawa wawili walikutana tu randomly, lakini nadhani mzazi wao wa kiume alikuwa amezaa nje huko na mwanamke mwingine, na baadaye wakaja kukutana na ndugu, nadhani ndo aliyekuja kuweka mambo bayana, labda wazazi wao wote walishafariki kabla ya ukweli huo kufahamika. Sasa kuna page hapa wamezungumzia hilo swala, ambapo wameelezea hapa kwamba man discovers wife is his sister after 10 years of marriage, wakiwa wanamaanisha kwamba yani huyu mwanaume amekuja kugundua kwamba mke wake ni dada yake baada ya miaka 10 ya ndoa. Sasa wameelezea hapa kwamba kuna na hii story wenyewe hawa wamekuja wamereveal hili swala kupitia TikTok, na nakuahidi tu kwamba endelea kuwa karibu nasi, tutalifuatilia hili swala kwa ukaribu sana na tutakuletea full detail kuhusiana na hii issue mwanzo mpaka mwisho, ili uweze kufahamu haswa ni nini hasa kilichosababisha au kimepelekea haya yote kutokea. Maana sasa hivi tunahangaika kuipata TikTok account yao tuweze kufahamu maisha yao kiundani, kama tutapata pia detail kuhusiana na social media zao nyingine na vitu vingine kama hivyo. Kiufupi ni kwamba hili swala sasa hivi tunalifanyia kazi na tutakuletea habari zaidi. Cha msingi ni wewe tu kuwa karibu nasi, lakini kwa maoni ambayo yametokea huko mitandaoni sio kawaida kabisa, ni mengi mno, na tumeamua hapa tuicheki hii issue. Nikuletee kwanza kama muktasari and then habari zaidi zitakuwa zinakuja kadri ya siku zinavyozidi kwenda na tunavyozidi kukusanya detail kuhusiana na hii issue. Sasa hapa kuna chanzo hapa tumekipata ambapo wameelezea kwa Kiingereza, tutakuwa tunasoma kwa Kiingereza then tunatafsiri kwa Kiswahili. Hapa ameandika kwamba an identified couple has set social media abuzz after opening up about finding out that they are related after a decade of living together as a husband and wife. Ikiwa inamaanisha kwamba ni couple ambayo haijaweka wazi kuhusiana na utambulisho wao, yani majina, ambapo wameifanya mitandao ya kijamii siku hii ya leo imetikisika kwa namna moja au nyingine baada ya kuzungumza au kubainisha kwamba wao ni ndugu baada ya kuishi pamoja kwa muda wa muongo mzima. Muongo yani ni kama miaka 10 ile wanaitaga muongo, nadhani miaka kama 1000 nadhani inakuwa sijui ni karne kama sijakosea, lakini ni kwamba baada ya kuishi almost a decade pamoja kama mume na mke, yani wameishi miaka 10 kwa pamoja kama mume na mke. They took to TikTok to reveal they discovered that they are siblings after being married for 10 years. Wameamua kuweka habari hizo kupitia ukurasa wao wa TikTok kwamba wao ni ndugu baada ya kugundua hilo wamegundua hilo baada ya kuishi takriban miaka 10. In short video which the man didn't utter a word, that man said that they have been together for 13 years, which includes 3 years of courtship. Bwana wanasema kwamba Wao wamekuwa pamoja kwa muda wa miaka 13 ukijumlisha na miaka 3 ambayo walikuwa katika mahusiano ya uchumba, lakini baadaye wakaja kuoana. Baada ya miaka 3 hiyo wameishi kwa muda wa miaka 10 wakiwa kama wanandoa. Kwa hiyo jumla ni miaka 13 ukijumlisha na 3 ya uchumba, lakini miaka ya ndoa ni 10. So wakaendelea hapa kusema kwamba without giving further details on how they made the discovery, he also disclosed that their union produced two kids. Anakiwa hapa anamaanisha kwamba bila kuelezea zaidi kiundani kuhusiana na hicho kitu ambacho amekigundua na jinsi gani wamegundua kwamba wao ni ndugu, ila umoja wao au ndoa yao wamefanikiwa kupata watoto wawili bwana. Lakini wakaendelea hapa kusema kwamba huyu jamaa amefunguka akisema kwamba I met this lady in 2008, we got married in 2011 and we had our first child at the same year. Akiwa anamaanisha kwamba huyu jamaa wakati anaelezea hii issue alisema kwamba nimekutana na huyu dada mnamo mwaka 2008 na nikaoana naye mnamo mwaka 2011, na ndani ya mwaka huo huo 2011 tukapata mtoto wetu wa kwanza. We had our second child in 2015, akiwa anamaanisha kwamba mtoto wetu wa pili tukaja kumpata mnamo mwaka 2015. We have been married for 10 years, yani tumeoana au tumeishi kwenye ndoa kwa takriban miaka 10. We have been together for 13 and we just recently found that we are brother and sister, the man said in the video. Akiwa anamaanisha kwamba wameoana kwa muda wa miaka 10, wameishi pamoja kwa muda wa miaka 13, na hivi karibuni tu wamegundua kwamba wao ni ndugu, yani ni mtu na kaka yake, yani ni mtu na kaka yake au ni mtu na dada yake. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. So kutoka katika hicho chanzo cha uhakika kabisa wameelezea hilo swala. Sasa huku Instagram pia hii video bwana imesambaa na watu wamekuja juu kweli kweli kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa kuna page hapa wamepost hiyo video, alafu watu wakawauliza, je, ungekuwa ni wewe ni kipi ungefanya au unawashauri nini? Wanandoa hao ni mtu na dada yake wamegundua hivi karibuni na tayari wameshaishi takriban miaka 13 wakiwa na watoto wawili. Sasa sijui hao watoto wanawaitaje. Watoto watawaita baba na mama sijui. Sasa yani ni issue ambayo kiukweli iko very complicated, lakini still maoni yamekuwa ni mengi vile vile. Hapa kila mtu amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na swala hilo ambalo sasa hivi bwana imekuwa ni moja kati ya topic ambazo zimetrend sana huko mitandaoni. Kuna jamaa amesema kwamba bwana waendelee tu kunyanduana. Kuna mtu hapa anaitwa PTM00 amesema kwamba bwana ina maana kwamba hawakuziona pua zao zilivyofanana. Yeah, of course ukiwaangalia hawa watu, huyu jamaa amesema hapa kama utani kwamba hawakuona pua zao zilivyofanana, lakini ukiwaangalia hawa jamaa bwana wanaonekana kabisa kwamba wanafanana. Huyu dada na huyu mshikaji wanafanana kabisa, yani ni ndugu. Wanasema kwamba damu ni nzito kuliko maji. Okay, kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Chapoe Magambo anasema kwamba bwana kiukweli kesi ni ndogo sana hiyo, waendelee na ligi. Kwa mtu mwingine anasema bwana hamna namna, waendelee tu. Kuna mtu anasema maisha ni haya haya. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana shughuli iendelee, kosa ni la wazazi. Kuna mtu hapa anaitwa Official Nai, huyu amekuja kuweka maoni ambayo ni tofauti kidogo, amesema kwamba kiukweli hapo bora waachane. Sasa wataachana vipi ukizingatia kwamba tuongee tu ile for real, wanaachana vipi bwana hawa, wakati ukiangalia ni kwamba huyu wameishi miaka 10 wakiwa kwenye ndoa miaka 10. Sasa kwenye harusi yao sijui kama wazazi walikuwepo au labda ndugu walikuwepo, hawakuona kama hawa ni ndugu na wakawaacha hivyo hivyo waoane. Yani ni issue ambayo kiukweli yani iko very complicated, ndio maana nikasema kwamba tutalifuatilia ili swala kiundani tuweze kujua kwamba nini hasa kimehappen, lakini still hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kiukweli wamekulana, wamechokana, eti walikuwa hawajuani. Okay, kuna mtu mwingine amesema huyu hapa anaitwa Abigail Chams News anasema kwamba bwana sio makosa yao, waendelee kutumikia ndoa yao takatifu. Kuna mtu hapa amekuja Kado Master anasema kwamba bwana kiukweli waachane tu, maamuzi wanayo wao wenyewe. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba kiukweli ni ngumu sana kuendelea kumfesi hata kama ushajua ni dada yako, kwa mtu mzima huwezi endelea, yani unahitaji ushauri mkubwa sana. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba kiukweli waendelee walipoishia.
Wafanye makusudi we angalia, walifanya makusudi we angalia jinsi walivyofanana. Hiki ndo kitu ambacho nilichokuwa nakwambia. Huyu anaitwa Omarion Minazi ameandika hivyo. Hiki ndo kitu ambacho nilikuwa nakwambia kwamba hawa bwana kiukweli ukiwaangalia wanafanana kabisa, wanafanana kabisa, copyright. Kama wewe mwenyewe pia ukiwaangalia hapo unasemaje? Wewe unahisi kwamba hawafanani kweli? Hebu watazame, wanafanana kabisa. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba kiukweli walioana vipi bila ndugu wa pande zote mbili kukutana, na walipokutana ndugu kwenye ndoa au mahari hakuna aliyegundua. Swali zuri hilo pia ambalo na mimi mwenyewe pia nililimention hapo mwanzoni, awali kabisa nilisema hivyo hivyo kwamba je, hawa katika ndoa zao ilikuwaje? Lakini still ni kwamba hawa ni Wamarekani na huaga kuna zile taratibu za kwamba unajua Wamarekani wao ndoa zao huaga sio kama za kibongo. Unakuta wabongo sisi huku bwana kuna kuaga na unaalika wauni wote wanao wote tokea mko shule, unaalika ndugu kutoka mikoani, vijijini, na vitu vingine kama hivyo. Yani unaalika watu hata 700, sorry, unaweza ukaalika watu hata 100 hivi wanafika yani katika harusi yako. Tofauti kabisa na wenzetu wazungu huaga wanaalika watu hata 6 7. Kuna ndoa za kizungu ambazo zinahudhuriwa na marafiki tu. Umeona? Yaani unakuta marafiki tu yani wameisha nani namna gani vipi wakaoana. Lakini pia vile vile kuna zile ndoa za bomani ambazo unaweza ukaenda wewe na mpenzi wako labda na mashahidi tu wawili, mambo yakapita. Kuna ndoa za namna hiyo. Kwa hiyo sio kwamba kila ndoa huaga zinakuaga kama za kibongo. Huku tunaanza na kitchen party, inakuja send off, afu inakuja harusi yenyewe. Baada ya hapo kuna vikao vingi na vitu vingine kibao. Tofauti kabisa na wenzetu huko mbele. Kwa hiyo inawezekana labda ikawa ni ndoa ya bomani ambayo walifunga chap chap tu, labda walikuwa watu wanne tu pale mzee, ndoa ikapita, ndio maana hawakugundulika kwamba hawa ni ndugu. Hicho ni kitu ambacho kimekuja kukliki sasa hivi tu hapa, nikaamua na yenyewe pia niweke mezani uweze kufahamu, labda pia mistakes kama hizo zinaweza zikawa zimetokea kwa namna moja au nyingine. Lakini kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, kiukweli inawezekana walikutana na baadhi ya ndugu. Mbaya zaidi utakuta ni ile baba na mama walikutana wakapiga mechi, kila mtu akasepa kivyake, kumbe mwanamke alinasa ujauzito. Yeah, of course kuna pia vile vile hiyo scenario pia na huyu jamaa aliyekuja kucomment hapa pia inaweza ikawa ina make sense, kwa sababu sometimes unajua unakuta mtu ameoa. Unakuta mtu ameoa lakini anakuwa na mwanamke mwingine nje na inakuwa kama siri. Umeona? Inakuwa kama siri. Alafu kule yule mwanamke wa nje anapata ujauzito na huku kwenye ndoa yake napo pia mwanamke anapata ujauzito, and then labda yule baba anaweza akafariki labda kwa namna moja au nyingine, alafu hawa watoto wasiwe wanafahamiana, yani hakuwahi kutokea chance ya hii siri kuwekwa bayana au hawa watoto kuambiwa kwamba bwana kuna ndugu yako huyu hapa na vitu vingine kama hivyo, and then huko ukubwani watoto wakakutana au mengine akaendelea fresh tu. Sasa kwa kweli hili ni moja kati ya vitu ambavyo ukivifikiria kiundani vinaweza vikakusumbua hata wewe mwenyewe pia akili. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba kiukweli waendelea tu kupeana kindugu zaidi, Kabombe voice na vitu vingine kama hivyo. Kuna mtu mwingine amesema bwana waendelee tu kwanza ndo vizuri, hiyo damu haijaenda mbali. Ya, huyu amesema hivyo. Lakini pia kuna scenario pia ambayo tulishawahi kusikiaga. Wewe pia ukiwa kama mtazamaji unaweza ukaweka maoni yako, utaniambia vizuri kwamba hivi ndugu wakioana wanasemaga kwamba DNA zao zinafanana, yani zina match kabisa. Na kama DNA zikiwa zina match kiasi hicho, huaga wanasemaga kwamba ukizaa, wakija wakijifungua watoto huaga wanazaliwa wana matatizo ya hapa na pale, na huaga wanazaliwa watoto ambao hawako sawa. Sasa hii nayo sijui ni kweli au ni story tu. Unaweza kuweka pia maoni yako, tutakuwa tuna discuss hapo katika comment section. Lakini pia vile vile kuna jamaa mwingine amesema kwamba bwana mbona wamefanana mno. Huyo amesema hivyo. Kuna mtu mwingine anasema raha sana kumla dada yako. Okay, kuna mtu mwingine anasema bwana waendelee tu kubutuana, hakuna jipya. Kwa mtu amesema kiukweli, kwa hiyo tuwasaidieje hawa watu, hebu achana nao. Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana wewe mzalie mtoto wa mwisho, hakikisha unazaa naye watoto 6, unaongeza ukoo. Kuna jamaa amesema bwana kiukweli hapo kwa hapo walipofikia basi tu waendelee na hiyo ndoa, maana makosa sio ya kwao bali ni ya wazazi wao. Kwa mtu mwingine amesema kwa kiukweli wakati wanaoana ndugu zao za pande zote mbili hawakuhudhuria kwenye hiyo ndoa, ameuliza hivyo. Yeah, of course inawezekana ikawa hivyo, lakini kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana kiukweli huyu anaitwa D Sly, anasema kwamba D Sly anasema kwamba bwana ongeza tu mapenzi Ya kaka na dada kwenye mapenzi hayo yaliyokuwepo kwa mpenzi wako, na kazi iendelee, ishatokea, haiwezekani kubadilika hapo. Kwa mfano labda tuchukulie kwamba kutokana na hii issue ambayo imetokea, wawili hawa basi wakafosiwa waachane. Wakafosiwa waachane. Unahisi kwamba nini kitatokea iwapo kama hawa wakaambiwa kwamba inabidi waachane kwa vile ni ndugu, yani huyu hapa ni mtu na kaka yake, hivyo basi itabidi waachane yani kivyo vyote vile. Unahisi kwamba kweli inaweza hicho kitu kinaweza kika take place au ni ngumu? Kwa sababu watu wameishi miaka 13 na wana watoto yani. Sasa hawa watoto inakuwaje kwenye swala zima la malezi? Na hawa watoto utawaambia nini? Na hata hapa kwenyewe ukifikiria, sidhani kama wanaweza wakaja kuwaambia watoto wao kwamba wao ni ndugu au namna gani vipi, kwa sababu itakuwa kidogo iko very confusing. Yani watoto watachanganyikiwa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ni scenario ambayo ni very rare kutokea. Yani inatokeaga mara moja moja sana. Hivi vitu tulikuwa tunavionaga sana katika maigizo tu katika televisheni, lakini kumbe vipo bwana, vitu vinatokea kabisa for real. Na nahisi kwamba hivi karibuni tu itatoka movie huko Hollywood ambayo inahusu maisha ya hawa watu, kwa sababu hii ni fursa watu wanaweza wakaitumia. Okay, kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba kiukweli malizieni tu hiyo ngwe ya huba leo, fanyeni kama hakijatokea kitu. Kuna mtu hapa anaitwa Tilava TZ anasema kwamba tofauti ya dada na msichana mwingine nini, ndio vile vile tu waendelee kiukweli. Kwa mtu mwingine anasema aisee, itabidi tu waachane. Kwa mtu hapa anasema kiukweli waendelee tu, hamna cha kurekebisha wakati mambo yashatokea, hakuna sababu ya kuachana. Kwa mtu hapa anasema bwana oya we, kazi iendelee, hiyo ndio inaitwa ngumi ndoige. Kwa mtu hapa amesema kwamba tatizo ni la wazee kuzaa sehemu tofauti tofauti na kuto wakutanisha hawa ndugu. Okay, kuna mtu hapa anasema kiukweli ni mzagamuo kwenda mbele. Kuna mtu hapa anaitwa Jordan anasema kwamba bwana waachane, kila mmoja aende na njia yake, alafu heshima ifuate mkondo wake as one, kama wao ni ndugu. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Chitemba anasema kwamba huyu ni Chilemba anasema kwamba bwana, kwani wao walikuwa hawashangai kuwa mbona wamefanana. Okay, Brown Ali underscore anasema kwamba kiukweli ukifikiria kwa undani zaidi utaona kabisa kwamba haya hayakuwa makosa yao, kwamba hawakufahamu kama hawa ni ndugu. Lakini kuna mtu mwingine hapa anaitwa Official Vani Mitindo anasema kwamba kiukweli sasa hao wenyewe pia hawakujitazama wakaona kwamba wamefanana. Bwana, so kila mtu nadhani hapa amekuja kuweka maoni yake tofauti tofauti kuhusiana na hii situation the way ilivyo, na imekuwa ni very complicated kwa sababu hii nadhani imewagusa watu wengi sana, na ndio maana hata maoni yamekuwa ni mengi kupitiliza. Lakini tukirudi katika comment hapa, kuna jamaa hapa anaitwa, huyu ni bidada anaitwa Mami Baby 6 anasema kwamba bwana, kiukweli wamefanana sana. Kuanzia leo nikikutana na mwanaume nitakuwa namuuliza kwamba au nitakuwa naangalia hata pua, basi hayo yatakuwa ni watoto wa nje ya ndoa. Kuna mtu amesema kiukweli hakuna cha kuwashauri, ni kuachana tu. Kuna mtu hapa amesema wamefanana hivyo, kumbe Marekani nao huwaga wana mbambamba. Nikajua ni Tanzania peke yake. Kwa mtu mwingine amesema kwamba da bwana na watoto wakapeana juu. Kwa mtu amesema kiukweli, kwa hiyo ameamua kumuoa dada yake. Huyu jamaa naye pia alifanya makusudi nini, mbona unaona kabisa wamefanana. Bwana, mambo hayo. Nadhani kila mtu akiwaangalia hawa anahisi kabisa kwamba wamefanana, na sio uongo. Japokuwa watu wanasemaga kwamba mkiwa wapenzi mnapendana na mmekaa kwa muda mrefu huwaga mnaanza kufanana, lakini sio kufanana huku kwa hawa ndugu wawili ambao wamelizungumzia hili swala kupitia mitandao ya kijamii. Ni kwamba hawa bwana wanaonekana kabisa ni ndugu, yani ni mtu ambaye ukiwatazama tu hivi unaona kabisa kwamba wako copyright. Okay? Tucheke hapa comment za mwisho. Tucheke hapa comment kadhaa. Kuna mtu amesema kiukweli hakuna namna, waendelee tu kuishi pamoja. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, huu ni ujinga wa maisha ya nje. Ukisha kuwa na miaka 18 unatelekeza familia hata hujui wanaishije. Na haya ndiyo madhara yake. Yani madhara yake ndiyo haya. Sasa wangeshirikisha familia yasinge wakuta haya yote. Na haya yote yametokea Wakaalika, unakuta wameoana kwa kualika marafiki zao, na ona sasa kilichowakuta. Okay, so hicho ndio kitu ambacho jamaa ameongea, lakini kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mjeff 3395 anasema kwamba kiukweli hakuna namna hapo, mambo tu yaendelee, wakiachana watakuwa tu wanajidanganya kwa sababu hao ni wanafamilia na ni wanandoa kwa sasa, waendelee kulea familia yao, wakuze watoto wao, ila iwe funzo kwa watu wengine na kwa watoto wao pia. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Ukiwa kama mdau, kwa hii scenario ambayo tumeizungumzia leo kiundani kabisa, na nimekuambia kwamba tutaifuatilia kiundani na tutakuletea full detail, hawa wanaitwa nani, wanaishi wapi, ilikuwaje wakagundua na ilikuwaje wakakutana na vitu vingine kama hivyo, background story yao iko vipi. Cha msingi tu ni wewe hapo kuwa karibu na channel yetu, lakini weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukijadili hili swala katika comment hapo, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.